News.
A section of Luhya leaders led by Musalia Mudavadi of ANC now want action taken against the IEBC officials who reported to work yesterday after purporting to have resigned in April this year. Now, the leaders who were speaking during the homecoming ceremony of Vihiga Member of Parliament Ernest Kivai said the commissioners should be held responsible for what happened in last year's general election. William Lusige reports.
The purported return to work of IEBC commissioners after they dramatically announced their departure in April has continued to puzzle leaders. Some leaders are now questioning their return to office, saying there is more than meets the eye in the whole saga. Speaking in Vihiga, ANC leader Musalia Mudavadi wants action taken against Connie Maina, Paul Kurgat and Margaret Mwachanya.
How can we have an institution ambayo haiheshimu Supreme Court, alafu institution ambayo haiheshimu wa Kenya, institution ambayo haiheshimu rais wa Jamhuri ya Kenya? Kwa hivyo walimdanganya president.
Mudavadi is expressing fears that the commissioners could have gone back to try and cover up some misdeeds.
Na mimi najua wanarudi kule kwa sababu Auditor General ametoa zile report zinaonyesha kwamba kuna ufisadi ulikuwa unafanyika kwa IEBC. Walitumia 900 million Kenya shillings kununua masimu ambazo hazikutumika kwa uchaguzi.
The leaders have asked President Uhuru Kenyatta to crack the whip and ensure graft within the electoral body is dealt with.
Kama commissioners walikuwa wamesema hawana imani na ule anaitwa Chebukati, ule chairman, kwa nini tena wanataka kutudanganya warudi kwa commission ya IEBC? Hatutaki ufisadi, hatutaki wizi.
Today's event in Vihiga is the first after a section of Luhya leaders signed an agreement pledging to work together ahead of the 2022 general election.
Sisi tunasema tumeona Mheshimiwa Ruto amewekewa vikwazo kwa nyumba yake sana. Akipita mlango hii inafungwa, akipita dirisha hii inafungwa. Sisi tumwambia yeye sasa, baadaye sisi kusupport yeye, yeye akiona mpira umekuwa gumu sana upande hiyo, akuja weke pass kwa Mudavadi, Mudavadi afanye nini? Aingize.
The leaders were also alarmed over the expected rise in fuel prices following introduction of VAT on some petroleum products.
Zile mikopo tulichukua kama Wakenya zimetuzidi sasa, zimetuzidi. Na ndio kwa sababu serikali sasa ina shida, inaanza kutafuta taxes katika kila kitu, hata kile ambacho kitaumiza mwananchi wa kawaida.
Western leaders now want IEBC officials to be investigated into what might turn out to be the largest corruption scandal in regard to the purchase of mobile phones that were used during last year's presidential election. Willie Lusige reporting for KTN News.